Kwa majina naitwa Esther Wangui aka Koi, mwanabiashara wa Nakuru.
Susan Kihika, gavana wa Nakuru, twakuunga mkono madam, lakini kuna mjamaa amekutukana hivi majuzi. Sisi kama Wakenya hatukufurahi na hayo maneno alitamka kutoka kinywa chake. Evo wananchi Kenya yote na wa ulimwengu, sikiza hapa chini tu, msikize maoni ya Wakenya, watu kutoka Nakuru.
Niko hapa ni kama nimekasirika sana sababu ya Rigathi Gachagua. Rigathi, mimi nakuuliza aje? Ukiwa mwanaume unauliza Madam Susan Kihika nini? Nini? Nataka kwa leo ujue Susan ni bibi ya mtu. Susan ni mama watoto na Susan ni gavana wetu. Na tunampenda sana. Na tunataka hii kufikie. Unasema Susan Kihika anajipondoa. Hata mimi niko na lipstick ndio hii. Nataka hii ikufikie. Hii ladha ikufikie. Kama haununuliwi bibi yako lipstick, wachana na Madam Susan Kihika. Ni mtu anajua kujipanga na ni mama tunapenda na niye anatupandisha mlima yake. Kwa hivyo sisi tunasema ukae ukijua Madam Susan Kihika alikuwa speaker, akakuwa senator, akakuwa governor na ako na twins. Kwa hivyo ukae ukijua mambo yetu ni tu. Na Gachagua, wacha nikwambie. Na Gachagua, wacha nikwambie. Gachagua, wacha nikwambie. Usikanyange laini yetu. Tulikuwa tunakuheshimu. Na ukikuja tutakutoa siaka. Tutakutoa siaka. Na tunataka ujue tunaheshimu Madam Susan Kihika na tunampenda na kwenye anatupeleka huko ndio tutaenda. Nataka nione tutamia mama. Na nikimalizia, Gachagua, unatajataja Susan Kihika. Ama ni juu ni mrembo sana? Ulikuwa unamtaka akakukataa. Acha nikwambie, ako na bwana yake handsome boy, Mr. Sam Mburu. Kwa hivyo, kuja pole pole, kuja pole pole. Sisi ndio tuko. Na huyo mama tunampenda. Mama ako na watu wanampenda.
Kwa majina naitwa Ann Mwithaga, kiongozi wa mama hapa mtaani. Hapa ni mtaani mlima yetu ya Nakuru. Na mimi nataka kuaddress Gachagua Wamunyoro, sijui unaitagwa Riggy G, sijui majina uko nazo umejibandika mingi mingi. No, acha nikuambie Riggy G. Usione wamama wa Nakuru unafikiria ati wamenyamaza ukitukana gavana wao. Gavana ni wetu. Sisi ndio tulimchagua, mama yetu. Na tunampenda kabisa kabisa. Ukiguza Gavana Susan, umeguza mlima yetu. Tuheshimiane tu, tuheshimiane. Na tunasema gavana wetu ni two term. Two term! Hata Mungu unaona amemjalia amezaa twins. Kumaanisha vitu zinakuja, baraka zinakuja double double. Tunakuonya, tunakuonya Gachagua.
Wewe.
Tafadhali, kalisha mushene huko kwako Wamunyoro, uache Gavana Susan afanye kazi yake. Wacha atutengenezee mahospitali, atutengenezee barabara, atusaidie na bursary za watoto wetu wasome. Wewe hakuna kitu unatusaidia nayo, ni kushinda tu huku na udaku left, right, center. Wachana na gavana yetu. Gavana mzee amemtosha, anaitwa Sam Mburu. Wewe ni nani ushindao ukitusumbua kila wakati? Na ujue Nakuru ni cosmopolitan. Sio Kemoroma unafikiria utashinda ukidanganya watu na hapa left, right, center. Wewe, wacha ukabila. Wacha ukabila. Na tunasema Gavana Susan ni two term. Gavana Susan ni two term.
Gachagua kwende asikwende? Kwende asikwende?
Kwa majina naitwa Tindi Atieno, mi ni mkaazi wa Kivumbini. Na Gachagua, tuheshimu huyo mama venye unaweza heshimu bibi yako mwenye unalala naye kwa kitanda. Heshimu huyo mama venye unaweza heshimu mtoto wako kwa nyumba. Uheshimu mama, tukuheshimu. Ukitukana mama, sisi na wewe. Ukitukana mama, umetukana bibi yako, umetukana bibi yako kwa nyumba, umetukana mama yako, hata sisi pia.
Umetutukana. Sisi tunataka heshima na tunataka amani. Susan Kihika tunampenda tena sana, juu anatupenda. Tuko wapi? Tuko wapi? Nuru ya Susan, simuseme na nguvu.
Kwa majina naitwa Joyce Anyango Aringa Baby from Nakuru Wakulima Market. We Gachagua, nataka kukuaddress. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Ukiguza madam umetuguza. Heshimu huyo mama, sawa? Ulikuja through mama. So heshimu huyo mzazi. Another thing, uko na nguvu kama mwanaume, uko na nguvu za kiume, pigana na wanaume wenzako. Unataka kupigana na